Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kuchangia bajeti hii. Kwanza nimpongeze serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa bajeti hii nzuri kwa serikali ya awamu ya sita, maana ni bajeti ya kwanza. Vile vile nimpongeze Waziri wa Fedha na Mipango na naibu wake pamoja na timu nzima kwa bajeti hii nzuri. Bajeti hii inatia matumaini na faraja kwa Watanzania, kwani ni bajeti ambayo imekidhi changamoto zote za jamii yetu kwa kuweka vipaumbele ambavyo wabunge wengi walichangia katika wizara mbalimbali. Lakini vile vile bajeti hii inakwenda kukamilisha mahitaji yote hususan kwenye masuala ya afya na miundombinu. Naipongeza pia katika kipengele cha kodi ya laini za simu. Tija ya kodi hii ni nzuri kama ambavyo bajeti imeonyesha, shilingi za Kitanzania bilioni 360 zinakwenda kupatikana ambazo zitakwenda kujenga zahanati na vituo vya afya, zahanati na mahospitali. Niombe serikali fedha hizi kama zitakwenda kutekeleza haya, basi kiu kubwa na changamoto ya masuala ya afya katika jamii yetu itakwenda kukamilika. Lakini vile vile naipongeza bajeti hii kwenye kodi ya shilingi 100 katika kila lita ya mafuta. Kodi hii, pesa hii itakayopatikana itapelekwa TARURA kama ambavyo imeonyeshwa. Ni kitu kizuri sababu fedha hizi zitakapokwenda kutoa changamoto ya miundombinu, uchumi wetu utakwenda kuimarika hususan kwenye jamii yetu hasa vijijini. Kwani uchumi wa nchi unategemea sana suala la miundombinu. Kwa hiyo naipongeza sana serikali kwa kuliona hili. Vile vile bajeti hii imekwenda kugusa masuala ya vikundi vya kina mama na vijana, hasa katika kutoa suala la mikopo. Ukiangalia hata Mheshimiwa Rais alipoongea na wakina mama aliinsist sana suala la vikundi wakina mama kujiunga ili wapate mikopo ambayo itasaidia kutoa ajira na kufanya biashara zenye tija. Niombe serikali kupitia bajeti hii wakaviangalie vile vikundi, hasa katika suala la sheria ya fedha mwaka 2018. Suala hili limekuwa ni mzigo kwenye vikundi vya kina mama. Niombe wizara ikatumia wataalamu, wameshahamasishwa kujiunga, lakini kupitia sheria hii wengine wanafunga, hawaelewi sheria ile inataka nini, hususan kwenye kutumia teknolojia ya TEHAMA. Kwa hiyo niombe wizara itumie wataalamu wao wa BOT ambao wanaweza kufafanua sheria hizi, wapite kwenye mawilaya, wakutane na madiwani na bibi maendeleo, watoe miongozo ya sheria hii hasa katika vikundi vya kina mama na vijana, ili nao watakaposhuka chini kwenye makata kukutana na kina mama waweze kufafanua sheria hizi ili vikundi vikaenda kuwa imara vikatumie fursa hii. Niende kwenye ushauri. Na ishauri serikali kupitia bajeti hii ikaangalie masuala ya sheria za fedha, lakini zaidi sana ikaangalia kwenye kipengele cha mabenki, kwani mabenki yatakaposhirikiana na serikali katika kuongeza tija kwenye mikopo ya wafanyabiashara itasaidia sana, maana mikopo ya 10% bado haitoshelezi. Kwa mfano kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kazi za usafi wa barabara ambazo zilikuwa zikifanywa na wakina mama wengi, sasa hivi zile kazi zimehamishwa kwa JKT Suma. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la kina mama ambalo limepoteza ajira, na wakina mama wale kupitia ajira zile walikuwa wakilea familia, wakisomesha watoto na kujikidhi kwa mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo niombe serikali iangalie sana taasisi za kifedha hususan mabenki, kuangalia ni jinsi gani ambavyo mabenki haya yataweza kuongeza mikopo kwa akina mama na vijana, lakini mikopo hiyo ikatoke kwa riba nafuu. Vile vile ni shauri serikali Iwekweze kwenye mfumo thabiti ulioungana, yani complete and consolidated system, ambao utakuwa na utambulisho utakaokuwa na kanzidata ya taarifa za wafanyabiashara, taarifa hizo zikiwa zimehusisha biashara zao, mali zao, anwani za makazi, ambazo zitaweza kusaidia mabenki kuwatambua hawa watu na kutoa mikopo kwa gharama nafuu, lakini kwa kutumia mfumo huu. Vile vile serikali iangalie jicho la pili kuwekeza katika mabenki zote kuhakikisha kuwa gharama za uendeshaji wa mabenki yaani zisizidi 55% ya mapato, kwamba inasema ikizidi benki hairuhusiwi kupata dividend ambayo ni kutoa faida. Kanuni hii imefanya mazingira ya uwekezaji wa mabenki kuwa ngumu. Kwa hiyo niiombe serikali iangalie sana katika hili. Lakini pia kwa kupitia bajeti hii niiombe serikali ijikite zaidi katika mapato na mwenendo wa uchumi, hususan kwenye ukuaji wa pato la taifa, kwenye mapato na matumizi ya serikali, kwenye deni la taifa. Serikali ijikite sana kuangalia ukopaji na ulipaji wa madeni ili taifa letu lisije likaingia kwenye adha ya kutokopesheka. Lakini zaidi serikali iboreshe tena kwenye sekta ya fedha. Serikali irejeshe mifumo iliyokuwa inasaidia benki kutoa mikopo kwa wingi, yaani guarantee credit schemes. Mikopo benki hizi zilikuwa kutumia mifuko hii zilikuwa zinaweza, mifuko ilikuwa inachochea sana utoaji wa mikopo. Kwa hiyo serikali ijitahidi kurudisha hili. Vile vile uendeshaji wa sekta binafsi. Kama tulivyoona, serikali imeweka mazingira mazuri hususan kwenye mfumo wa sera na sheria za kodi ambazo zimekuwa ni kivutio kwa wawekezaji wetu. Na mwisho ijizatiti katika tathmini ya utekelezaji wa dira ya taifa ya mwaka 2025. Baada ya kusema haya, naipongeza serikali kwa bajeti hii nzuri na naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay atafuatiwa na Mheshimiwa Jason Samson Rweikiza. Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi hii. Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa kutujalia nafasi ya kuwepo hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa bajeti hii ya kwanza na Mheshimiwa Mwigulu na msaidizi wake Masauni kwa kuwa bajeti yenu ya kwanza hii. Lakini sasa nina ushauri, kwa sababu muda ni mfupi, naomba niende haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tunakuja huku mara nyingi kuwawakilisha wenzetu hasa madiwani kwenye maeneo mengi ya mafao yao, posho zao. Sasa kwa sababu madiwani wengi mara nyingi wamekuwa wakisafa kutokana na namna ambayo wanalipwa, kwanza nipongeze kwa sababu serikali imekubali zile hoja za wabunge ambazo zilikuwa zinaletwa humu, naye Mheshimiwa Naibu Spika alileta hoja hiyo hapa ili walau madiwani walipwe kama inavyo serikali ilivyosema kwenye akaunti zao. Lakini na ushauri mwingine ambao sasa, kwa kuwa madiwani hawa wana wigo mkubwa na ziko kata nyingine, kwa mfano kule Mbulu vijijini ni kubwa na ni pana, hawana uwezo wa kuzizunguka kwa mara moja. Sasa niombe serikali iangalie kwenye bajeti hii waweze nao kupewa mikopo kama tunavyopewa wabunge, ili mikopo hii basi ikawasaidia aidha wapewe usafiri na iandikwe kabisa na ziwe katika principle ambazo wao wenyewe wanaweza kulipa kutokana na fedha ambazo watapewa na kuongezewa. Maana kinua mgongo cha mheshimiwa diwani ni kidogo sana, lakini posho ile ikiongezwa ni wazi kwamba anaweza ukaangalia kwamba katika mafao haya anaweza kukopeshwa nini mheshimiwa diwani, aidha kama ni gari dogo au ni pikipiki. Kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa naibu spika, hili ukishawafanyia na sisi wao ni wawakilishi wetu wa kutosha katika maeneo ya kata zetu. Kwa hiyo naomba hili lizingatiwe sana, na kwa sababu hii basi wataweza kusimamia miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ni mingi katika maeneo yetu na wanapaswa kusimamia kwa ukaribu sana, kwa kuwa kamati ambayo inaweza kusimamia miradi ni kamati ya fedha kwa mujibu wa sheria, na inapata nafasi ya kuzunguka mara nyingi katika maeneo ya halmashauri. Kwa hiyo unapompa na kumwezesha diwani akaweza kuzunguka maeneo haya, ni wazi kabisa miradi itasimamiwa kwa karibu sana. Lakini lingine, Kwa kuwa sasa halmashauri imeshaondolewa mzigo wa ulipaji wa hii posho na mishahara ya madiwani, nipendekeze tuna wenyeviti wa vijiji ambao bado hawajakumbukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Mheshimiwa Waziri aangalie na serikali ione wenyeviti wa vijiji 20% inayotajwa kwenye kanuni zetu haziwafikii. Kwa hiyo niombe, kwa sababu mshahara ule wa madiwani umeshaondolewa kwenye halmashauri kwa kupitia mapato ya ndani, kwa nini fedha hizi siende basi tukawapatia wenyeviti wa vijiji hata allowance kidogo tu, hata kama sio mshahara basi kaposho kamwezi, ili mwenyekiti wa kijiji aone kwamba awe na utaratibu. Maana ukiangalia katika mtindo wa saizi, mtendaji wa kijiji analipwa fedha. Kwa hiyo anaonekana mtendaji wa kijiji ni bosi wa mwenyekiti. Kumbe kwa kawaida kabisa mwenyekiti wa kijiji ni bosi na ana serikali yake kijiji. Katika serikali zote ambazo zimeachwa kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni serikali ya kijiji. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwigulu na serikali kwa Wizara ya Fedha ione namna gani, kama sio bajeti basi bajeti ijayo. Lakini pia wenyeviti wa vitongoji nao, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wa msingi sana, kwa sababu wao ndio wanatoa habari, wanatoa taarifa, na ndio wanaoandaa mikutano, ndio wanaotekeleza sera zote, ndio wakusanya michango. Kwa hiyo hata hao wanapokusanya michango waonekane basi, serikali ipange utaratibu wa namna fulani, hata wao fedha chache zio zinawafikia, na hata wao isiwe kama bakshishi, iende kwenye akaunti. Maana siku hizi Mheshimiwa Naibu Spika, kila mtu ana akaunti. Waelekezwe hao wapate na fedha kidogo, hata kama fedha yenyewe ni chache, lakini wapewe, ajue kwamba anapata kiwango fulani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naamini wakishapata utaongeza morality katika serikali kutoka kwenye ngazi ya taifa hasa hadi kwenye vitongoji, maana hao wote ni serikali. Na ukifanya hivi Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii itakuwa imejiwekea legacy, na Mheshimiwa Mwigulu utakuwa umejiwekea legacy kwamba kwa kweli katika wakati wako umeweza kufanya hii ya kuwalipa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na madiwani sasa wanaenda kufaidika. Kwa hiyo naomba hizi vyeo viwili visisahaulike, maana ni vyeo vya msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye miundombinu na hasa ya barabara. Duniani kote, Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi hauwezi kwenda vizuri kama miundombinu iko vibaya, na hasa miundombinu ya barabara. Na niombe serikali ione kwenye maelekezo fedha kwenye barabara nimeona, lakini si kubwa sana, ni kidogo. Kwa hiyo naomba elekeza maeneo haya, kwa sababu wakulima wanapotoa mazao wanapeleka viwandani na uzalishaji unakuwa mkubwa. Kwa hiyo serikali ni rahisi kupata kodi na kukusanya. Mheshimiwa Naibu Spika, iko barabara ambayo kwa kweli nisipoisema naona kama sijafikisha ujumbe. Ni barabara yetu moja ya Karatu Haydom Sibiti. Na nashukuru kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, waziri amejibu swali langu leo na kwa kweli amesema inatangazwa kilomita 25. Kwa ajili ya Mheshimiwa Naibu Spika, nilishawahi kuomba siku moja hapa nipige sarakasi hiyo na withdraw. Leo sipigi hiyo kwa sababu nimeona kwa kweli kwanza serikali imekubali na inataka kujenga barabara hiyo. Ni vizuri kushukuru hata kwa kidogo. Ni 25 zimetangazwa, nimeziona na imesemwa imetangazwa, na nishukuru sana Mheshimiwa Waziri, imetangaza kilomita 25. Sasa 25 ni kipande kidogo sana. Kwa bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo barabara iko kwenye bajeti inaonyesha kilomita 50. Sasa niombe basi, kwa sababu inaonyesha kilomita 50 na hii ni ahadi ya rais, ni ahadi ya rais wa awamu ya 4, ni ahadi ya rais wa awamu ya 5, na sasa ni ahadi ya rais wa awamu hii ya 6. Mama Samia Suluhu Hassan alikuja akaisema barabara akiwa Dongobeshi, akiwa pia Haydom. Sasa itakuwa si vyema sana. Na Mwigulu kwa sababu ni waziri wa fedha, wewe barabara hii lazima niseme tu ukweli, kwa namna fulani ni mdau. Sasa niombe, najua bajeti resources ni kidogo, yani rasilimali ni kidogo, lakini naomba mwakani uwekee fedha ili walau basi isiwe katika ile hali imesemwa kwamba 25, kwa sababu barabara hii inapita majimbo 9. Jimbo la Karatu, Mbulu mjini, jimbo la kwangu la Mbulu vijijini, jimbo la Mkalama, na inakuja mpaka Iramba na inakwenda mpaka Sibiti. Kwa maana hiyo basi barabara hii itakapofunguliwa, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa imekidhi maeneo mengi sana kwa kuwapatia watu hawa huduma. Na unajua Mheshimiwa Mwigulu, barabara hii inaleta watu wa kwako jimboni kwako kuja katika eneo la Haydom Hospitali. Ni hospitali kubwa sana ya kanda ambayo iko pale. Na mimi naomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ajue anapoanza kujenga hii barabara aangalie, kwa sababu pale hizi kilomita 25 sijui utaanzia wapi, na si swala langu litakuwa la mkandarasi, lakini angalia eneo la Haydom kwa sababu eneo hili ni oevu na pale kuna maeneo ambako hayafiki Na yafikiki. Basi uone namna gani kuanza kilomita 25, sikupangie uanze wapi, lakini angalia eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ukiangalia katika mpango huu wa bajeti ninaifurahia sana, lakini nitashukuru kuona kwamba bajeti ya mwaka huu nimeona pia ipo kilomita zingine 25. Hasa Mheshimiwa Mwigulu, wewe ni mtani wangu, unajua kabisa, na huko mheshimiwa msaidizi wako anaitwa Comrade Masauni, na nyinyi ni vijana wenzangu, tumekuwa wote jumuiya ya vijana. Hebu wekeni kilomita hii 25 ijayo ili zifike 50, hebu barabara ikamilike. Weka hiyo legacy basi bwana. Usitake mimi nikaanza kuruka sarakasi huku, na unajua naibu spika hata niruhusu. Sasa kama niruhusu rafiki yangu, siweke tu hela mambo yaende vizuri. Kwa nini tuanze kuvunja kanuni za kibunge wakati wewe ni mbwane na mbwane ni Saita na Saita mambo yetu mazuri? Brother, weka hii fedha ili baadaye kule mzee tuzeeke tukiwa tuna barabara. Sasa hivi ni vijana brother, na barabara hii inapita jimboni kwako, inakwenda mpaka Mkalama, inakutana na nani kule. Kwa nini usiweke hii hela? Jamaa ameshaka kilomita 25. Bajeti ya kwako hii, bajeti ya Mama Samia Suluhu Hassan ya 2022 kwenda 23. Na wewe Masauni huko hapo, wekeni barabara hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika huko hapa, na najua mtaweka barabara hii na Mungu atawabariki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niishie hapo kwa sababu kengele imelia, lakini kushukuru sana wewe pia kwa kunipa nafasi hii, na Mungu akubariki sana. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Jason Samson Rweikiza atafuatiwa na Mheshimiwa Professor Patrick Ndakidemi. Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie katika bajeti ya serikali kama ilivyowasilishwa juzi hapa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Nipende kupongeza sana bajeti hii nzuri ambayo serikali imeiwasilisha hapa kwetu. Nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa bajeti nzuri ya kwanza. Pongeze Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa bajeti nzuri sana. Maeneo ya bajeti hii ni mazuri sana, na hasa hasa mimi ambayo imenigusa sana ni ile ya TARURA kuongeza fedha kwenye mamlaka hii au wakala huo wa barabara vijijini ili iweze kupata uwezo mkubwa wa kuboresha barabara za vijijini. Tunafahamu wote kwamba vijijini ndio kuna uchumi, ndio kuna kilimo, kuna pelekwa pembejeo, kuna huduma za afya, kwenda kwenye zahanati na vituo vya afya. Bila barabara huwezi kuzifikia huduma hizo. Kuna shule. Kwa hiyo kwa kuwa na hela zaidi kwenye mfuko wa TARURA, ina maana huduma hizi zinakwenda kuboreshwa na kuonekana na kufikiwa na wananchi kirahisi zaidi. Lakini na mambo mengine mengi, sio tu TARURA peke yake, ambayo bajeti imeyagusia na kuyazingatia. Napongeza sana serikali ya CCM kwa kuwa sikivu na kwa kuwa inaboresha maendeleo ya wananchi. Leo napenda nizungumzie swala la elimu, kwa sababu unapopanga uchumi, tunapoongelea bajeti hapa tunaongelea uchumi, na huwezi kupanga uchumi kama una elimu nzuri. Elimu ndio ufunguo wa maisha na ndio ufunguo. Sasa kwa hiyo bila elimu nzuri huwezi kuwa na uchumi mzuri. Na elimu yetu bado ni ya mitihani. Mtoto akitaka asonge mbele lazima afanye mitihani, afaulu, aende hatua nyingine, hatua nyingine mpaka vyuoni huko aweze kuhitimu. Akifeli mitihani hawezi kwenda huko. Nchi nyingine hawatumii utaratibu huo, kama Ujerumani na nchi nyingine wana system tofauti ya vitendo. Sisi ni ya mitihani, kwa hiyo lazima mtoto afaulu mitihani. Sasa mimi wiki iliyopita nilikwenda jimboni, najitahidi mara kwa mara nakwenda jimboni, natembelea wapiga kura, na safari hii nilitembelea shule. Na niwashauri wabunge wenzangu, mnapokwenda majimboni msisahau shule. Mtembelee mashule haya, shule ya sekondari na za msingi. Kwa sababu kama shule ina wanafunzi 500, ukaenda pale kusalimia wanafunzi 500, umesalimia jimbo zima karibu, kwa sababu ni kama watu 5,000. Kwa hiyo nilifika pale nikaona shule zinavyoendelea, nikakuta shule zimefungwa kama ilivyo kawaida. Sasa hivi ni wakati wa likizo, lakini baadhi ya shule nilizozitembelea nikakuta vijana wa form 4 wamebaki, shule za kata wamebaki kwa mpango maalum wa kusoma ili waweze kufaulu mitihani. Nitembelea shule ya Butura sekondari, shule ya Kaja sekondari, Katoro sekondari, Bujogo sekondari na nyingine nyingi. Hizi zilikuwa na wanafunzi wapo wa kidato cha 4 wanajisomea kwa mpango wa kujaribu kufaulu mitihani ya taifa ya mwezi wa 11. Na wanafunzi hao wana shida nyingi sana.
Mtoto anaweza kawa anaumwa, hajahudhuria shule, au amechelewa sababu mbalimbali, hana uniform, hajaenda shule, uwezo wa wazazi ni mdogo. Kwa hiyo wanaamua kubaki ili waongeze muda wa kujisomea. Au walimu hawatoshi kama tulivyosikia humu ndani kila siku. Walimu wa sayansi, na umesema Mheshimiwa Naibu Spika hapa, kule kwako walimu wa sayansi ni pungufu. Kwa hiyo walimu wanaamua kujitolea muda wa ziada waweze kutoa elimu hii ambayo wanafunzi wameikosa huko nyuma. Sasa katokea mtu mmoja wizarani pale amezuia utaratibu huu. Kaandika waraka kwamba shule zikifungwa zifungwe, hakuna kubaki shule. Nikashangaa sana. Hawa vijana wanaobaki shuleni wanabaki ili wajiandae na mitihani, na hawana uwezo wa kufaulu bila kubaki. Na sio kwamba wana fedha nyingi, wanabaki pale wanajitolea. Na wanakaa mabweni, shule za kutwa zile, wanaingia kwenye madarasa mle, hawana magodoro, wanaweka nyasi chini, wanalala ili wasome waweze kuongeza ufaulu. Walimu wanajitolea kufundisha bure bila malipo. Wazazi wanachangia miogo, ndizi, maharage ili watoto wale usiku na mchana wasome, waendelee, waweze kufaulu. Huyu mtu mmoja, kamishna wa elimu, amezuia utaratibu huo. Lengo lake silifahamu. Mimi nachelea kusema ana lengo la kuharibu elimu ya nchi hii, na hivyo ana lengo la kuua uchumi wa nchi hii. Watoto wanajitolea, wazazi wanajitolea, walimu wanajitolea. Mtu mmoja anakaa pale wizarani anaandika waraka, anasema hii hairuhusiwi. Serikali haichangii, kamishna wa elimu hachangii.
Nipe taarifa Mheshimiwa, nipe taarifa au nitajibu?
Sasa inashangaza kweli. Kwa nini anazuia? Inamuhusu nini yeye? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ukitaka kuua taifa wala usipeleke sumu kwenye wananchi wale au kuharibu madaraja na barabara, wewe ua elimu tu.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Ua elimu
Mheshimiwa
na utakuwa umefanikiwa kuua taifa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Rweikiza, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Ndalichako.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba wizara jukumu lake pia ni kuwalinda watoto. Kwa hiyo serikali haiwezi karuhusu mtu sehemu ambayo sio bweni, tena amesema watoto wanaweka nyasi, wanalala, mazingira yanakuwa ni hatarishi, miundombinu haiko salama kwenda pale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimpe taarifa tu kwamba shule ambazo sisi tumezuia ni zile ambazo wanalazimisha wazazi kuchanga hela. Kwa hiyo swala la kwamba watu wanajitolea sio kweli, wanalazimisha na ni kinyume na maelekezo ya serikali ya elimu bila malipo. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nimpe taarifa hiyo ili labda anapochangia aweze kutupatia maeneo mahususi ambayo analalamikia ili serikali iweze kuamini kufanyia kazi vizuri.
Mheshimiwa Jason Rweikiza, umepokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza ulinde muda wangu, lakini ninachosema ni kwamba nchi hii inatumia utaratibu wa mitihani. Mtoto akifeli, amefeli, ameishia hapo, ndio mwisho. Kwa hiyo wazazi na watoto na walimu wanajitolea kusoma, wala hakuna anayelazimisha michango. Mimi niko kwenye sekta ya elimu, yani elimu ndio oksijeni yangu, nafahamu utaratibu wa elimu. Sikutangaza maslahi kwa sababu haina maslahi yangu kifedha, lakini niko kwenye sekta ya elimu na inaelewa vizuri ninachokisema. Serikali inaharibu elimu, Wizara ya Elimu inaharibu elimu. Kwa hiyo taarifa hiyo siikubali na ikataa. Nimekuwa nasema kwamba kuna mtu aliwahi kusema, mtaalamu wa elimu, mtaalamu wa uchumi, mtaalamu wa utawala, kwamba ukitaka kuua taifa, ua elimu, usihangaike na mambo mengine, ua elimu. Huyu kamishna wa elimu amekusudia kuua elimu ya nchi hii. Haiwezekani uzuie tu kusoma. Watafauluje bila kusoma? Watashindwa mitihani, watapotea, wataishia darasa la 7, wataishia form 4, na ndio mwisho wao, na watakuwa wapata zero. Tunajitahidi watoto wasome, waende mbele, wafike vyuo vikuu na vyuo vingine, wapate stadi mbalimbali, vyuo vya ufundi, lakini hawezi kufika huko bila kufaulu mitihani yao ya ngazi mbalimbali, ambayo lengo la kufanya hizo kambi na alikuanza leo tangu enzi hizo. Ye mwenyewe waziri ni profesa, asingefikia profesa kama asingefanya hivyo.
Amesoma kwa bidii za wazazi, za walimu, za shule mbalimbali, za vyuo mbalimbali. Sasa kwa nini anazuia utaratibu huu ambao ni mzuri? Mimi nasema ni mzuri. Kule vijijini hawalipi hela kwa sababu ya kulazimishwa. Wanalipa fedha hizo ndogo ndogo, miogo hiyo kwa sababu ya kupenda wenyewe, na ndio walioomba. Mimi ni mbunge wa jimbo, nashiriki kwenye mikutano hiyo, watoto wanaomba, wazazi wanaomba, wanazuiwa kufanya hii utaratibu ambao mimi nafikiri ni kuua elimu. Kwa hiyo tujitahidi, na yeye akiwa ndio waziri wa elimu azuie utaratibu wa kuua elimu, asimamie ili elimu iwe bora na tuweze kufanikiwa katika mipango yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, naomba kuishia hapo.
Asante sana. Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi atafuatiwa na Mheshimiwa Bahati Ndingo. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba nikushukuru kwa kunipa fursa hii kuchangia kwenye bajeti hii ya serikali ambayo imeongezeka kutoka trilioni 34.88 hadi trilioni 36.33 ikiwa ni ongezeko la asilimia 4. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimpongeze sana waziri na mwenyekiti wa kamati ya bajeti kwa kuwasilisha vizuri sana hii bajeti yao, na naomba kabisa nikiri kwamba bajeti hii imeandaliwa vizuri sana kimkakati na inaleta matumaini makubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa Watanzania kwenye makundi mbalimbali ambao niseme wafanyakazi, wafanyabiashara, wakulima, wakina mama, vijana, walemavu, watu wa viwanda, bodaboda na hata wastaafu wameipokea vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti iliyoletwa ni nzuri na kusema ukweli inategemea kwenda kulegeza vyuma. Kule mitaani watu walikuwa wanasema kwamba vyuma vimekaza. Bajeti hii, Mheshimiwa Spika, inategemea kwamba itakwenda kulegeza vyuma na itatupeleka mbele kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii inategemea kuongeza pato la taifa kutoka asilimia 4.8 hadi asilimia 5.6. Inategemea kudhibiti fumuko la bei kwa ibakie kati ya asilimia 3 na asilimia 5. Inategemea kuongeza mapato ya ndani mapato ya ndani yatafikia asilimia 15.9 ya pato la taifa, na makusanyo ya kodi yanategemea kuongezeka kutoka asilimia 12.9 hadi asilimia 13.5 ya pato la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii pia inategemea, kama tutaipitisha, waheshimiwa wabunge na waomba wote tuiunge mkono, inategemea kuwa na akiba ya fedha za kigeni za kutusaidia kuagiza bidhaa za nje kwa miezi 4. Mheshimiwa Naibu Spika, na kila sababu ya kuishukuru serikali kwa kazi nzuri wanayofanya. Nianze kwa zile shilingi milioni 500 ambazo mama yetu ametupatia rais wetu. Mimi kwangu ni fursa kubwa sana kwamba barabara zinakwenda kurekebishwa nchi nzima, na ni wapi tumeshaona tu rais anaingia na kutupa zawadi kubwa kama hii. Kwangu mimi kwenye jimbo langu hii pesa inakwenda kusaidia sana kwenye ujenzi wa barabara ya TPC Mabogini mpaka Chekereni, na kuna pesa ya ujenzi wa shule za sekondari za kata, na hakika wananchi wangu kule Moshi, kata ya Kindi, kijiji cha Chekereni Weruweru, tunakwenda kujenga shule pale. Kwa hiyo ni jambo lenye heri sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii pia inakwenda kupunguza mzigo kwa mfanyakazi, ambapo kodi ya ajira inakwenda kupunguka kutoka asilimia 9 mpaka asilimia 8, na hii itapunguza itaongeza maslahi ya wafanyakazi, na pia kwa wafanyakazi pia kuna bilioni 449 inayokwenda kupandisha watu karibia 92,000 madaraja. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nipongeze serikali kwa kupunguza faini kwa watu wa bodaboda kutoka 30,000 hadi 10,000. Ni kitu kizuri sana, na pia serikali inakwenda kubadilisha mabadiliko ya kanuni ya sheria ya bajeti, ambapo kama tutapitisha hakuna tena kurudisha pesa hazina, zitakuwa zinabakia kule, na hii ni kitu kizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo mengi sana ambayo kutokana na muda sitaweza kuyasema, nitawasilisha kwa maandishi, lakini serikali vile vile imepania kikamilifu kulinda viwanda vya ndani kwa kuondoa tozo za ushuru wa forodha katika malighafi za aina mbalimbali ambazo zitaingizwa na zitasaidia kuboresha viwanda vya ndani.
Kwa mfano kwenye kilimo vile vifungashio vya maziwa, mbegu, kahawa, korosho, pamba wameondoa ushuru wa forodha, na hii itachochea watu kufungua viwanda na kufanya biashara hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, na ushauri kwa serikali. Ushauri wangu wa kwanza ni kwamba katika bajeti ya taifa ya trilioni 36.33, asilimia 29.3 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 10.66 zitatumika kulipa deni la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi ni hela nyingi, karibia 1/3 itatumika kulipa deni la taifa. Naishauri serikali ikiwezekana tutafute vyanzo vingine vya fedha ili tukusanye pesa nyingi na zitumike kwenye kulipa, kudhamini miradi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naishauri serikali ibuni mbinu mbalimbali za kukusanya kodi kwenye biashara ndogo ndogo. Hizi biashara ndogo ndogo zimepanuka sana, ni wengi, lakini wengi wao hawalipi kodi. Kwa hiyo mjipange, muangalie namna ya wakata kodi hao wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanaweza kuchangia sana katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, pia ninaishauri serikali iendelee kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje ili tupanue wigo wa kuajiri watu wengi zaidi, na tukishapanua wigo wa kuajiri watu wengi, Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile tutapata kodi na tutaongeza pato la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inategemea kukopa ili kusupport miradi ya maendeleo na inategemea kukopa shilingi trilioni 7.34 ili kugharamia miradi ya maendeleo. Katika hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, shilingi trilioni 4.99 zitatoka kwenye taasisi za ndani, kwenye mabenki ya ndani au taasisi nyingine za ndani, na shilingi trilioni 2.35 zitatoka nje. Mimi nilifikiri litakiwa iwe the opposite, kwamba nyingi tukope kutoka nje na kidogo tukope ndani, ili tuwaachie wafanyabiashara wa ndani waweze kukopa kutoka kwenye mabenki yetu, kwa sababu tunawaminya wafanyabiashara wa ndani hawana mahali pa kukopa, na hiyo inasababisha wasiweze kuwekeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu wa pili ni kuhusu ushirikishaji wa sekta binafsi katika mpango wa tatu wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ule mpango wa pili ni ukweli usiopingika kwamba serikali haikuishirikisha sekta binafsi sana kwenye mpango wa pili wa maendeleo. Kazi nyingi zilikuwa zinafanywa na serikali, taasisi za serikali. Kwa mfano, mikutano ya kiserikali tulikuwa tunaambiwa tuende VETA, tusiende kwenye mahoteli mengine. Ujenzi wa miundombinu ya aina mbalimbali walikuwa wanafanya taasisi za serikali. Kwa hiyo sekta binafsi ilipwaya sana, walikuwa waajiri. Kwa hiyo naishauri serikali kwenye mpango wa tatu huu, sekta binafsi wameshajifunza kwamba kama kuna kitu walifanya makosa, sasa hivi watarekebisha na tuwashirikishe ili waweze nao kushiriki kwenye ujenzi wa taifa lao na kulipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu wa mwisho na ushauri wangu wa mwisho kwa serikali ni kwenye sekta ya kilimo. Wabunge wengi hapa walilia sana kwamba kilimo hakijatendewa haki, lakini mawazo mengi yalichukuliwa, ila la kilimo, pamoja na kwamba karibu kila mbunge alisema bajeti ya kilimo ni ndogo, halikubebwa. Mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ile bajeti ijayo, tunajua ile hatuwezi kulifanyia kitu kikubwa, lakini kwenye ile bajeti ijayo tujitahidi kilimo, mifugo wapate pesa ya kutosha, kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania ni wakulima na wanahitaji kusaidiwa. Tukishapanua kilimo, tuna uhakika kabisa kwamba tuta improve productivity na watu watapata kipato cha kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo atafuatiwa na Mheshimiwa Margaret Sitta. Mheshimiwa Halima Mdee ajiandae.